Shule ya upili ya Baptist maeneo ya mjini, kaunti ya Machakos, unakaribishwa na uvundo na maji taka katika lango kuu ya shule. Wakiwa wameshuhudia haya si mara ya kwanza, pili au tatu, washikadau wamelalama vya kutosha, japokuwa malalamishi yao wamepiga masikio yaliyozimbwa nta. Hamna usaidizi kulingana na mwalimu mkuu Benjamin Ndambuki.
Three streams, although there has been a challenge of registration. It has, as we talk right now, it has a provisional certificate. We have had challenges, especially with the sponsorship. But currently, we took the issue to the county, I mean, the County Education Board, and this school was given back to County Education Board. So,
Mwalimu ambaye uso wake umesawajika labda ya kutokana na athari ambazo anahisi zinakondolea macho ya afya ya wanafunzi na hata walimu. Changamoto kubwa hapa ni umiliki wa ardhi, kwani wafadhili wa shule hii wanateta kuwa hawahusishwi katika kufanya maamuzi muhimu ya shule.
Doctorate degree in administration and planning, I was not able to actually implement what I have in the field of administration because of these challenges. There's a serious problem of land ownership. There's a sponsor, the Baptist and also Presbyterian, they are claiming ownership over this land. So when we met with the County Education Board, they were asked to provide documents to show that they own the land. None of them had these particular documents. So
Kando na mmonyoko, inaaminika kuwa asilimia kubwa ya wanafunzi wanatoka kitongoji hiki cha mjini ambapo maovu yamekolea.
2019, there was a challenge over drugs, because the drugs are sold just at the gate. There's a lot of theft, there's a lot of prostitution, and this community here is very poor because my students, my boys and girls, are from very poor families.
Wito umetolewa kwa serikali pamoja na wahisani kujitolea ili kubadilisha sura ya shule hii kabla yake kugeukia kuwa laana. Hapa ni shuleni Baptist ambapo tulikuwa tumewafikia na tukaona mandhari ya shule ambayo hayapendezi kamwe, lakini kilio chao huenda kikasikika baada ya kufanyika hayo yote, na mstakabali ambao wameichukua kwa kilio chao huenda kikafikia serikali pamoja na washikadau wote ambao watawasaidia ili kufanikisha masuala ya shule yaende salama na wanafunzi wasome pasi na kutatizwa na tatizo la mvua. Nikiripotia kutoka mjini ni Brian Nzioki.